Katuokoa. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 20. Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako kama alivyokuahidi.
Haki, hakikisha wewe ni mwenye haki kweli. Wakati mwingine unasimama hapa kudai, kumbe ulishawahi kujifunga hirizi kwa ajili ya issue hiyo, na unasema mimi maombi nachanganya, nafanya maombi na hii vyote Bwana atafanya. Unataka Mungu abadili maisha yako, ukipata 4,000 unaenda kunywa pombe, unakuwa chaka. Mimi nasema ataangamia. Ataangamia. Aya, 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 siri zenu hizo. Aya. Saa hii ninasema yeyote aliyefanya, ninaona kurasa inabadilika, historia inabadilika.
Miguu inakosa nguvu. Umeanza lini? Yeah? Mwezi wa 3 mwaka huu ndio miguu imeanza kukosa nguvu. Ukisikia tu dalili za mguu unawaka moto saa hiyo ghafla, unasema asante Yesu, maana yake kutakuwa kuna vitu vinateketea kwenye mwili wako. Yes, naanza kuamuru upako huu. 1, 2, 3.
Yes. Yes. Yes.
Akuachie. Nasikia kukwambia aliyefanya vitu. Kuna alama iko kwa mganga wa kienyeji. Alama yako. Na wewe uliwahi kwenda au uliwahi kupelekwa, lakini Mungu anaweza kufanya.
Achia! Achia! Achia!
Sasa kwa siku amekuja na shingo jamani.
Sasa ni wakati wa kupanua mipaka, asema Bwana, katika mafanikio, masomo, kazi, biashara na vyote. Ni Jumapili hii ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020 katika hema la Sauti ya Nabii Muriet Dampo Arusha, kuanzia saa 4 asubuhi. Njoo tupanue mipaka, usikose, wote mnakaribishwa.